Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu asiyebadilika, maana alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kuifikia saa hii tungali hai. Na ndio maana kama unaelewa ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, basi ninakualika kaka na dada, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo, lakini nikualike tuungane muda na saa hii, twende kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu na tumwambie neno asante. Tumwambie asante. Usiangalie hata huku unapita katika ni mambo gani huku unayapitia au ni changamoto gani huku unazipitia, lakini naomba muda na saa hii tuungane tuwe tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana jina lako linatukuka. Tumeelewa maana kulala kuamuka ni kwa neema na fadhili zako. Zaburi ya 4 mstari wa 8 unasema kwamba nalala na kupata usingizi, wewe Mwenyezi Mungu, wewe peke yako waniweka salama. Maana ni umetuweka salama usiku wa leo, maana ndio umetuweka salama mchana wa leo, maana wewe ndio umetuweka salama katika jioni ya leo, maana ndio umetuweka salama alfajiri ya leo, sio mwingine, ni kwa neema na fadhili zako. Na ndio maana tunasema uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tupungue, basi nasi tuweze kushuka chini ya miguu yako. Na ndio maana muda na saa hii mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakubali kuanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu. Tunaileta mioyo yetu, tunaomba Bwana Yesu tupeleleze. Wewe ndio sadaka iondoayo uovu, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu. Na ndio maana tunaomba peleleza ndani ya mioyo yetu, angalia fikiria zetu, mawazo yetu, matendo yetu, kuwajibika kwetu, kama tunastahili mbele yako Bwana, kama tunastahili ukisogelea kiti cha enzi na ukuta kuna mapungufu, basi tunaomba tufue, fua mioyo yetu, itagase. Tunakisogelea kijito cha utagaso, ni damu ya thamani, ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu yako Bwana Yesu. Tunakubali kuoshwa, tunakubali kutakaswa, tunakubali kusafishwa ili tukuwe huru. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme. Basi muda na saa hii tukubalie kutujalia Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu mwangaza, karibu Roho wa Mungu, uratibu maombi yetu, uratibu kipindi hiki. Karibu mwalimu, ukafundishe, njoo utufundishe, njoo utueleze, njoo utuelezeye, njoo utupe kuelewa. Karibu Roho Mtakatifu, njoo uzungumuze na mmoja baada ya mwingine. Karibu na utendaji, karibu na mamlaka, karibu na uponyaji, karibu na faraja, karibu na ufunguaji. Karibu Roho Mtakatifu, maana wewe ndio kila kitu, maana wewe ndiyo mponyaji, maana ndio wewe kuwiwisha. Njoo uwiwishe, njoo na furaha, njoo ukaendelee kuwatia furaha watoto wako ambao wamekosa furaha muda na saa hii. Njoo wewe faraja ya ukweli, uwafaraji kwa wale wote wanaoyapitia magumu, uambie wewe Roho Mtakatifu ndio faraja. Asante Roho Mtakatifu wako uko mahali hapa. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, niko mbele zako. Mimi sio kwa ajili mimi nionekane, na sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, ili wewe uonekane.
Mimi nishuke, wewe uinuliwe, uongezeke, nami nipungue. Na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, maana niko mahali hapa utimiza huduma yako. Niongoze na utaka unavyotaka, nitumie kama chombo. Karibuni Bwana Yesu, jifiche ndani ya moyo wangu, uweze kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye. Na kwa sababu uko mahali hapa, basi nami nanyamazisha Ibilisi. Ibilisi kasikia muda na saa hii hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu kuanzia muda huu, maana saa hii na dakika hii na sekunda hii, mbinu zote ambazo Ibilisi angeweza kutumia kuweza kumzuru, boshika taraba, boshika taraba, boshika taraba, amenyang'anywa, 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 amenyang'anywa kupitia jina lililojaa majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwako uko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina lako Bwana Yesu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Jana nilikuwa nazungumza kwamba kujijenga juu ya Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ni mwamba wa ukweli. Nikakuwa nasema haijaisha unapitia katika magumu, katika changamoto. Maana yake mbele yako unaona milima, unaona magogo, maana hujui ufanye nini, umeishiwa. Lakini hata nikwambie kwamba nikasema Yesu ni yule yule alivyokuwa jana, hata leo na hata milele, habadilike, anaendelea kutenda kama alivyoendelea kutenda hadi zamani. Mtoto wa Mungu, na ujumbe wa leo tena unaendelea kutuitia kwa kutuvutia kuendelea kuwa imara katika Yesu Kristo, kuendelea kumucha, kuendelea kutekeleza sheria zake. Haleluya! Basi ninakualika mtoto wa Mungu katika ujumbe wa leo unaotoa katika kitabu cha Hekima ya Yoshua mwana wa Sira sura ya 2, na kuomba usome mstari wa 12 hadi wa 18, lakini mimi napenda nisome mstari wa 17 hadi wa 18. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Wanaomcha Bwana wako tayari daima kumtumikia, wao hunyenyekea mbele yake na kusema, tujiweke mikononi mwa Bwana na sio mikononi mwa watu ambao hufa. Maana kama ulivyo ukuu wake ndivyo pia huruma yake. Hilo ndilo neno la Mungu. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno hili inakuja kutusaidia, inakuja kunisaidia katika muda na saa hii, ili niendelee kumcha Mwenyezi Mungu, ili niendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu, ili uendelee kumcha Mwenyezi Mungu, ili uendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu. Maana uendelee kuwa imara, maana uendelee kutenda mema, maana uendelee kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, maana uendelee kuwa na kiu cha kusoma neno la Mungu, maana uendelee kuwa na kiu cha kuweza kuhudhuria ibada takatifu au kuhudhuria maombi mahali popote unapoomba, kumupa nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, tunasikia kwamba tujiweke mikononi mwa Bwana na sio mikononi mwa watu ambao hufa. Mstari wa 8, maana kama ulivyo ukuu wake ndivyo pia huruma yake. Mtoto wa Mungu, huyu mstari wa 8 wa 18 unaosema kwamba tujiweke mikononi mwa Bwana na sio mikononi mwa watu ambao hufa. Leo nakwambia nini? Nataka nikwambie hata binadamu usimtegemee wala usimtumaini, usimtumaini. Baba yake naweza kukubadilika, mama yake naweza kukubadilikana, mke wake naweza kukubadilikana, mume wake naweza kubadilikana, Ndoa hazidumu tena kwa sababu upendo kunafifia. Ndoa hazidumu, upendo ukweli haupo. Wangapi waliona upendo wa ukweli? Kaka na dada, angalia, usimtegemee uliokuwa unamtegemea atakusaidia, amekubadilikana, amekubadilikana. Lakini leo ninakwambia, ninakuelekeza wa kumtegemea kila mara. Mtegemee Yesu Kristo wa Nazareti, yeye akubadilikane. Haijaisha mume wake atakubadilikana, haijaisha mke wake atakubadilikana, lakini Yesu ni yule yule. Sema Yesu ni yule yule, habadilike. Na ukiendelea kudumu ndani yake, yeye atakusaidia, atakutetea, atakutetea. Kila mara ninasema kwamba ni kweli yule ambaye unakuwa unamtegemea maisha yako, unaamini huyu atanisaidia, huyu maisha yangu namtegemea yule. Naomba leo ubadilishe, useme ninamtegemea Yesu wa Nazareti. Tegemeo la kwanza ya ukweli ni Yesu wa Nazareti. Maana sikuhubirie, sio rahisi, sio mume wako, sio mtoto wako, lakini kwanza tegemeo la kwanza ni Yesu wa Nazareti. Mume wake anaweza kubadilikana, nafikiri wengi wanavyoona. Anasema hakupende tena, mke wake anasema sikupende tena. Atakwambia dada yake atakuchukia, kaka yake atakuchukia, asikuone tena, na kutukanane, akutemee mate. Lakini Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti habadilike. Alinipenda akatoa maisha yake, alinipenda akakuwa sadaka ya dhambi, maana ngele katika kiti cha rehema. Na leo damu yake inaenda kutenda kazi, damu yake inaenda uponya, damu yake inaenda ufungua. Na ndio maana jana nilikuwa nasema usiangalie huku nayapitia, lakini kama maandiko yanayosema wanaomcha Bwana wako tayari daima kumtumikia, wao hunyenyekea mbele yake na kusema tujiweke mikononi mwa Bwana na sio mikononi mwa watu ambao hufa. Unaomtegemea tena naweza kufa, utakuwaje? Inawezekana umetegemea mganga wa kienyeji, umetegemea mizizi kwa ajili ya duka lako, kwa ajili ya maisha yako, umejijenga juu ya mizizi, juu ya waganga wa kienyeji. Leo ukikuta amekufa, ukiambiwa amefariki, utategemea nani? Nina utamtegemea? Kama umefanya Mungu mtu kuwa kamungu kako, acha, badilika. Leo naomba ninapokwenda kuongoza sala, ukubali kuamuru kubadilika, umupe maisha Yesu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi aliimaliza msalabani. Mbona unalia wewe dada, wewe kijana? Unaona umetenda maovu, unasema nimezini na watu wengi, unasema nimefanya usharati na wengine, nimemsaliti mke wangu, nimemsaliti mume wangu. Leo unataka kuamuru, ungali unaishi, ungali unapumua, muda wako hujamalizika. Wewe kijana, mwili wako unaendelea kuwaka. Unaona ni kawaida kwenda kufanya uzinzi, unaona ni kawaida kuendelea kutukanana, kuendelea kuiba. Mchawi, mshirikina. Leo Yesu aliimaliza kazi msalabani, kazi aliimaliza. Toa mzigo unaokusumbua, maana unaenda unabeba mizigo. Wengi wamezeeka haraka, umekuwa mzee na tena una miaka midogo, kwa sababu unaenda kubeba mizizi, kwa sababu umetegemea mizizi, kwa sababu umekubali kuwa mshirikina, umekubali kuridhishwa na ushirikina na uchawi. Leo nanasema badilika, na utakuwa binti mzuri, utakuwa mama mzuri, utakuwa baba mzuri. Murudilie mke wako, rudilia mume wako, rudia kumupenda, rudilia, rudilia, maana ni amri, amri ya ndoa. Rudilia mtoto wa Mungu, kubali Yesu wa Nazareti, maana tukitegemea binadamu, binadamu kufa.
Akikufa, maana binadamu kufa, lakini neno la Mungu linasema, maana kama ilivyo ukuu wake ndivyo pia huruma yake. Murudilie Bwana kama alivyo mkuu, kama alivyo mfalme, kama alivyo King of King, ndivyo na huruma yake ilivyo. Do you want to accept Jesus Christ today? Brothers and sisters, do you want to accept Jesus Christ today? Unapenda kumwamini, kumchukua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo? Unaamuru, unasema ndiyo, au unasema bado ningali napendezwa na dunia, ningali nakula raha, wacha nikule raha, niendelee na ulevi, niendelee kuvuta banki. Huwa nasema nini? Unakubali leo kubadilika, unakubali, haijalishi unapitia katika magumu. Neno la Mungu hapa hapa inasema, ukirudia chini ule mstari wa 10, fikirini juu ya vizazi vilivyopita, mkajiulize, nani aliyepata kutegemea Bwana akaaibika? Nani aliyedumu katika kumcha Bwana akaachwa naye? Ukienda kutegemea Bwana bila kuwa na uoga, bila kuwa na mashaka, ili uweze, ukikuwa na mashaka utakumbwa na woga. Na neno la Mungu imesema ukienda mstari wa 13, ole wake mtu aliyemwoga moyoni asiye na matumaini. Mtu wa namna hiyo hatalindwa, maana huwezi ukalindwa. Umekubali, umekumbwa na woga, umemfungulia mlango Ibilisi. Lakini jinsi ulivyo, mwambie ninamjua, nina imani na Yesu wa Nazareti. Haijalishi ninasumbuliwa, haijalishi hata bosi wangu amenibadilikana, amenigeukana, anaponitazama atake kuniona, lakini ninaomwamini aliyonipa kazi, aliyoniweka ni Yesu wa Nazareti, ni mfalme wa wafalme. Kama sipotoa ruhusa, hakuna chochote atakapoweza kunifanya. Maadui wameibuka, vikundi vinakusanyika, unasimama namna gani? Umekumbwa na woga, unaanza kuambiwa rafiki yake na kushauria ya ende we unazubala, wewe unacheza, anakuonesha uanze kutegemea mizizi, uanze kutegemea binadamu. Lakini nataka nikwambie, endelea kuangania imani yako, endelea kusema namtegemea Yesu wa Nazareti, namtegemea Yesu aliyokufa na kufufuka, aliye na funguo ya uzima ni Yesu wa Nazareti. Neno la Mungu katika Injili takatifu ya Yohana sura ile ya 16 mstari wa 33. Maana Yesu akawaambia ili kwamba majaribio, kwamba ulimwengu mtapata tabu, maana mtapata majaribio, lakini jipe moyo, nimeushinda ulimwengu. Ameshinda hayo magonjwa yako, haya ambayo amekwambia haiwezekani, haya ambayo amekwambia madaktari wataweza kusaidia, Yesu ameyashinda. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unakata tamaa? Endea kuandamana, endea kuangania imani yako, endea kuwa imara, endea kusimama, endelea kusimama, endelea kumtegemea Yesu. Ni yule yule, Yesu ni yule yule. Ambacho nakiogopa, ogopa dhambi, maana uovu ndio utasababisha Mungu asisikie maombi yako. Ndugu zangu, unajua nyakati tunazoziishi. Kijana, kaka na dada, amuru kutangaza habari njema, amuru kuambia wengine, amuru kuwaonya. Wengi wamenaswa na dunia, wengi waone tunaelekea wapi, lakini mwenye nyumba atakuja wakati ambao ufikirie, wakati unaposema raha ni tamu, wakati unaposema dunia ina utamu, wakati unaposema nina matumaini, nataka nikuwe milioneri, nikuwe milioneri, nikuwe huyu na huyu, lakini haukunafanya kazi ya Bwana, haukunajenga nyumba ya mbinguni. Huku unajenga nyumba ya mbinguni, huku unafanya nini? Huku unafanya nini, kaka na dada? Maana huku unajijengea nyumba ya mbinguni kwa kutenda mema. Mungu amekujalia, amekuweka mahali ambapo unaweza upata. Kwa nini unawaonea huruma wengine? Hao wayatima, Hao wajane unasema utajiri ni umejikabisa. Kwa nini? Na wengine wa mlemavu alitaka kutajirika, alitaka kuwa na gari hiyo uko nayo, alitaka kutembea kuwa na miguu miwili kama yuko nayo, alitaka kufanya kazi kama unavyokafanya. Unamzidi nini? Huyu anatembea ana mguu mmoja na hana mguu, haumzidi. Sisi wote tumeumbwa na sisi na kaburi na ngoja ya kila mmoja, lakini heri yule ambao anaona mbele, anajiwekea akiba mbele, maana akanaijenga nyumba ya mbinguni, maana akananunua kiti atakachoikalia. Mwenye masikio akasikie ujumbe unaousikia, ukabise wengine, waambie wengine, usile wewe peke yako, lakini waambie wengine. Basi ikiwa unaamuru leo tarehe 20 hii siku ya Alhamisi tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2023, unaweza kuamuru kubadilika, unaweza kuamuru kumrudilia Bwana, maana kuacha kugeuka kugeuka mkono wa kulia na kushoto, lakini utazama mbele moja kwa moja na matumaini yake Bwana ikiwa ni Kristo wa Nazareti. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti, maana katika kitabu cha hukumu, na ukaliandike katika kitabu cha uhai, maana katika kitabu cha uzima. Taja jina lako. Mimi kuanzia leo tarehe 23, leo Alhamisi tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2023, maisha yote ambayo nabakiza kuishi hapa ugeneni, hapa duniani, ninaukaribisha Bwana Yesu. Karibuni ndani ya moyo wangu, ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wapo umemkaribisha Bwana Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ongera sana kaka na dada. Na muda huu basi tunaenda kuomba. Amini Yesu iko mahali hapa kuweza kukushughulikia. Endea kuweka mkono mahali ambapo unasikia maumivu kabisa. Ikiwa ujitikise, weka basi mkono wako kifuani, weka kifuani na waamini Yesu, mwambie Yesu, nitembelee. Unapowagusa wengine nami niguse, nionee huruma. Kumbuka yule kipofu Bartimayo hakunyamanza kimya, hata walimunyamanzisha, aliendelea kuita Yesu wa Nazareti, naomba unirehemu, na alimrehemu. Na wewe leo ita. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako ambaye inatuitia tena kuendelea ukucha wewe, kuendelea kukutumikia, kuendelea kuwa imara katika neno lako na kuacha kutegemea binadamu ambao binadamu anakufa, lakini tukutegemee wewe ambao uko hai milele na milele. Basi kubali tukulete watoto wako wa kiume na kike waliotuma mahitaji yao na wale ambao nakumbwa na neno hili katika YouTube, watapopokea ujumbe huu katika muda na saa hii, wakiwa ni wagonjwa na wakiamini kuweka mkono ambapo wanaumia na kuamini kuwekea ndugu zao wanaowaunguza hospitalini, wanaounguza mahali popote walipo, kwa kuwa ninajua wewe ndio sadaka, wewe ndio uponyaji, wewe ndio mponyaji, ni wewe peke yako Bwana Yesu. Na muda na saa hii basi nakuita katika kwa ajili ya neno lako, maana tegemeo letu ni wewe, msaada wetu utoe kwa binadamu, unatoa kwako Bwana Yesu. Naomba tembea kama ulivyotembelea Yeriko, utembee dada na kaka ambaye anateswa na magonjwa, anateswa na homa, muda na saa yaongee, muda na saa nasikia ni maumivu tu, mtoto na mama, angalia wote Bwana, wengi wako hospitalini, wengine wako manyumbani, lakini aweze kuleta chochote kwa sababu ya ribosaka boshikandaraba rikotorobosika tarabasaka ndoroboshikaraba ribokondorobosika taraba. Nyosha mkono wako wa kulia, nyosha mkono wako wenye nguvu, nyosha mkono wako uponyaje, endea kugusa, Enda kuwafinyanga, enda kuwafinyanga, enda kuwafinyanga. Nawe kaka na dada, mahali ulipo, usinyamanze kimya, mwambie Yesu unapowagusa wengine, maana unaposikia unawaponya wengine, na mkaniponye. Nimesikia wengine umewaponya, umewaponya vidonda vya tumbo. Nimesikia wengine umewaponya magonjwa ya paralizi. Nimesikia wengine umewaponya magoti. Nimesikia wengine umewaponya magonjwa ya kansa, umewaponya magonjwa ya ukimwi, umewaponya magonjwa ya presha, magonjwa ya mahini. Na mkaniponye, na mkaniguse. Yesu anaenda utembea, Yesu anaenda ugusa, anagusa mmoja baada ya mwingine, anakuuliza unaamini, unaamini kama magonjwa hayo naweza kuyachukua? Wewe mwenyewe ndio unamjibu, wewe mwenyewe ndio unamwambia katika muda na saa hii, kwa damu yake yenye nguvu. Maana naachilia damu. Yesu, achilia damu yako, hiyo damu yake kanene uzima, maana kwa damu yako kuna uzima, kuna uzima, kuna uzima, kuna uzima. Boshira basaka, boroboshira basaka, bokotoroboshira basaka, riboshira basaka, ndirobo rikandira bashira basaka, rikatoroboshikataraba. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante kwa wale ambao unawagusa, asante kwa wale ambao unawaponya, asante kwa wale ambao unaponya homa, unaponya ambayo alikuwa atikisike, unarekebisha presha ilikuwa imepanda, roho ilikuwa imepanda, kisukari kiko imepanda, rekebisha Bwana Yesu, fungua mishipa mara ambapo damu imegandana, damu ikapite kwa usalama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaombea watasa, naombea watasa, hizo tumbo za watasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru tumbo hiyo iweze kufunguka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Waguse wajazito, gusa viumbe vilimo ndani ya tumbo zao, enda kuwagusa wajazito, gusa viumbe vyao, waenda kuwagusa na kuwawezesha. Asante Bwana Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Asante mfalme wa falme, enda kugusa watoto wako, enda kuwagusa muda na saa hii, waende kuguswa kwa damu yako ya thamani. Hakuna mwingine tunakulinganisha na wewe. Wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme. Asante kiongozi, wasaidie wanahitaji kuolewa, wanahitaji kuoa, wawezeshe na uunganishe. Mume mwema anatoa kwako, mke mwema anatoa kwako. Msaidie, anahitaji kazi Bwana, anahitaji kazi Jehova Jire, ameweka matumaini kwako, umufungulie njia, umuwezeshe. Saidia yule ambaye ameanza biashara, muinue Bwana, tubariki, aweze kutunza familia, aweze kusaidia familia katika jina lako Bwana Yesu. Wabariki watumishi wa Mungu, bariki viongozi, tuweze kuishi katika maisha ya amani, katika ulimwengu wa amani. Asante Bwana Yesu, amani ya ukweli natoa kwako. Tunajifunia kwa damu yako ya thamani. Tuongoze utakavyo, tufiche, funika na usafiri kwa damu yako ya thamani. Walinde na uepushe na ajali na vifo vya ghafla katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu, na kuomba tuendelee kuombeaniana. Basi ninakutakia kila heri, lakini nasema kwamba kila mara mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Na tumwamini Yesu Mwokozi, tumwamini Yesu wa Nazareti, hakika atatufikisha salama. Kwa heri, na Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, lakini tusinyamanze kimya, tuambie wengine habari ya Yesu. Amina.